Beryl, lanye nino dong de koro ioro na ore M-Pesa ya nyamin. Wa follow you back. Nimesikia uko pregnant. Congratulations. I'm not, guys. I'm not ready for pregnancy, but if I get naweza zaa, labda naweza toa mtoto kama huu mtoto wangu karibu nimtoe kidogo hivi. Huu first born, Dolly, guest imejaa. First born karibu nimtoe.
Mm.
Nilikuanga na mimba na nilikuwa nimeogopa. Nikaenda nikaambia boyfriend yangu niko na mimba na alijua niko na mimba yeye.
Alafu ulikuwa unataka kutoa.
Kidogo mpaka kanipea 5K niende nitoe. Nilionga na doct 3500. Acha niende nitoe JJ hiyo siku. Mamangu akaniambia walikuwa wanataka signature ya mamangu, nikamwambia, akaniambia ukitoa usirudi kwangu. Hivyo ndio nili keep that pregnancy.
Uende uende ukiendara.
Ati anani disown. Akanidanganya, zaa tu nitalea. Nini?
Pok orumo, dong' a gimol kaka.
Manyisi ni koro sani golo boxer mondo.
Eh,
Vaa nguo ukuje tuchape mboka. Guys, tap tap.
anza.
Ashatoa boxer hii saa hii masaa. Ni accept na guest imejaa. Babe, si utafute pesa unisongee nywele.
Nisema tutasonga tukienda Mombasa. Sasa Mombasa tuende.
Ati hatuendi Mombasa.
Si nilikuwa unasikia kama unasema tuende Mombasa. Kama ulisha
Kuna dem anataka kunipea accommodation.
oh, sasa.
Amesema ni mtext.
Mm.
Beryl, lanye nino dong de koro ioro na ore M-Pesa ya nyamin. Wa follow you back. Nimesikia uko pregnant. Congratulations. I'm not, guys. I'm not ready for pregnancy, but if I get naweza zaa, labda naweza toa mtoto kama huu mtoto wangu karibu nimtoe kidogo hivi. Huu first born, Dolly, guest imejaa. First born karibu nimtoe.
Mm.
Nilikuanga na mimba na nilikuwa nimeogopa. Nikaenda nikaambia boyfriend yangu niko na mimba na alijua niko na mimba yeye.
Alafu ulikuwa unataka kutoa.
Kidogo mpaka kanipea 5K niende nitoe. Nilionga na doct 3500. Acha niende nitoe JJ hiyo siku. Mamangu akaniambia walikuwa wanataka signature ya mamangu, nikamwambia, akaniambia ukitoa usirudi kwangu. Hivyo ndio nili keep that pregnancy.
Uende uende ukiendara.
Ati anani disown. Akanidanganya, zaa tu nitalea. Wacha tena nizae. Nilikuwa umbwa hiyo.
Nilikuwa nataka kwenda huko.
Nilikuanga umbwa, alikuwa ananitusi.
Ati.
Dongno yanya. Mamangu alikuwa ananitusingi. Unadhani mimi nimekutusi? Mamangu anatusi watu.
Cindy, unafaa uzalie King Master kulingana na venye unampenda. Portray your love na something yenye inaonekana.
Unataka mtoto?
Mzalia King Master. King Master ako sawa.
Ni mzuri. Aliniambia tu nizae. So after kuzaa kulea, alei guys, akaniambia nilee mpaka ikue aanze kutembea ndio nirudi shule.
Mm.
Nikakaa 3 years home. Ndio maana mi nilichelewa shule. Nikalea mtoto. Nikalea, nikalea, nikalea. Ndio nikarudi shule tena.
Na mwenye alikupatia mtoi Cynthia.
Mwalimu alikuwa anataka kunioa.
Alikuwa mkubwa kwako?
Alikuwa teacher.
Aya.
Yeah. Teacher ndiye alinipeanga mimba, teacher ya maths. Sasa akaniambia nioe niendange shule kama niko kwake.
Oh.
Mi nikasema I'm still young, nilishika mimba nikiwa 17, 18.
Uja ako na miaka ngapi?
Anaelekea 8 years.
Wow.
Akaniambia niende anioe. Nikamwambia kimi ni mdogo, mi sitaki kuolewa. Mamangu hakutaka nirudi shule. Akaniambia tu kaa tu chini mtoto wangu, usorore sorore mwanaume mzuri akuoe. Na tena kuna mtu wa mandazi alikuwa analetanga mandazi na bike kwetu. Unaona hizi donut guys zenye zinawekwa kwa jua hivi. So nilifall in love.
Cindy na JJ anajua babake sasa.
Sijai introduce but watu wa kwetu ni wajinga, wanamwambianga babako ako Migori.
Na yeye hajai mtafuta?
So JJ mtoto mdogo jamani, anatafuta babake,
No, nauliza babake hajai mtafuta.
anamtafutanga hata shosho yake anamtafuta.
Mwache tu wajuane na familia yao.
Ai, mi sitaki.
Alafu Cindy anaweza kusaidia.
Huyo mtu nilikuwa nampenda huyo teacher.
Cindy kulipa fee.
Yeah, eti
Atakusaidia hata kulipa fee ya JJ.
baby ma boss lady achie. Ajai ona mtoto akiwa mdogo alikuwa ananisaidia, alikuwa ameandika maziwa mpaka mtoto akakuwa 4 years.
Mhm.
Yeah.
But unafaa wa meet wajuane, ajue ni babake. Good.
Atajua in time kama anajua, but mi nampeanga mtoto, nawekanga kitu kwa akili yake. Usinione mimi ni mjinga. Kuna time tunapiganga story na JJ. Ameona hii.
Cindy the earlier
Lakini kijana hata usipomuonyesha yeye akifika umri fulani atajitafutia tu. Hiyo inakuanga kawaida.
Namwekanga kitu kwa akili, namwambianga baby boy, mi ndio babako, mi ndio mamako. Babako hakukupea hata food. Mi namwambianga akae akijua babako
Hiyo ni ngumu sana.
tumesema alikuwa
nataka niweke akiwa mdogo ajue mi ndio babake. Kamwambia babako alikutupa ukiwa mdogo, mtoto wangu, mi ndio na nimekulea analianga.
Cindy hapana.
Namwambia mpaka mi ndio nimetembea nikitafuta pesa nikubuyie socks. Mi ndio babako.
Cindy unakosea hapo sasa.
Mi namwambianga
Itafika mahali ataambiwa na relative wa wenu tu, ataambiwa your dad ni yule, atamtafuta.
Lakini Cindy hiyo sio poa. Umesema vizuri. Umesema alikuwa anakusaidia kitambo. So unaona unadanganya JJ.
but babake mi simtaki.
Si lazima mrudiane, but
But bado anatakanga nioe mi. Ati anioe bibi wa pili. Mi siwezi.
Cindy, si mnaweza co-parent, si lazima mrudiane ati mkuwe pamoja. Kama hii holiday ungetuma JJ aende huko amsalimie, utamchukua shule kufunguliwa.
Eh, mbona nikiteseka hakuwa ananitafuta.
So,
Sasa hivi ananitafuta. Ma Claire. Hii si nini.
Unaweka umai. Ah,
Hii si safi.
hiyo ni safi.
Hii si safi.
Haya, sawa. Chukua basi.
Ati nichukue mtoto wangu nipeleke kwenye ajui. Nijikute ataenda akipenda guys.
lakini usimwambie ati babako alikutupa sijui nini, unampatia mentality mbaya.
Babake ni broke, bado ni mwalimu. Walimu wanakuanga broke hivyo.
Hii uko na shida. Paula, niko na shida gani?
Walimu wanakuanga hivyo broke guys. Mi siwezi rudisha mtoto wangu kwa huko mateso. Huko Migori, no. I can't. Ati dead walking. Walimu wanaomba loan sana. Gol nying jopuonj e dhogi pilogono. Atieni wuo gi ng'onyi. Gol ng'onyi motowono ka guogni. Kichalo go patupuk. Nying walimu. Nying walimu to nong'otha momiya ich. Kose wuoru en mwalimu. Mwalimu ni jina tu, mi nawadharau. Mwalimu is just a name. Hakuna kitu hapo.
Naona walimu wanajitetea, lakini Runi ndio uwanga inatumaliza. Tunanga tofauti na wao, so waache kurukaruka hapo akiandika kwa comment that they are not broke.
Ya niko Nairobi. Ati angeshikwa, nilimtetea. Oh, thank you mom love. Nilimteteanga guys. Wenye walikuwa wana sistangu alikuwa ananiulizanga, ni huyo mwalimu amekupea mimba? Namwambia hapana. Ni huyo mwalimu amekupea mimba niende nimshike. Nikadanganyia mtu mwingine mwenye ako university. Pia alikuwa mtoto wa mwalimu. Na nilikuanga mpole mimi. Sijui hii kichwa ambayo umetoka wapi. Anba yenyu. Mimi nilikuanga mpole. I was very nice girl in school and polite. Alafu mwenye nilikuwa na date sikuwa najua, nataka watu wajue jue. Walikuwa wana sense tu. Alafu nilikuanga karembo, nilikuanga na kamwili kadogo. I was very good. Totunde anuchung ni mimi matiti yangu ilikuwa imesimama hivi saa 6 ile ball. Alafu nilikuanga mjinga, nilikuanga navaa. Unaona hii t-shirt ya kufungua, sikuanga navaanga dress. I was very beautiful when I was young. I admire myself. Yeye ameniharibu usichana wangu. Oh God. Nikienda shule kwa parade, watu wananiambia, mbona huvai bra? Hey, nilikuwanga mrembo king. Ungenipata hizo wakati, ungenitamani. Alafu nilikuwa naishi na sister yangu alikuwanga na do. Bwanake kwake amejenga like 3 million hiyo nyumba. Yaani ile nyumba, alafu nikienda shule nabeba biscuits. Sasa nilikuwa napendwa na nilikuwanga na mahaters wengine. Mungu, natamani unirudishe nyuma. Nikae venye nilikuwanga nakaa. Alafu sikuwanga na matako, nilikuwanga na beautiful face. Ile chocolate.
Mm.
Nilikuwanga chocolate.
Kabisa.
Na tulikuwanga tunavaa skirt na nini. Oh, Mungu.
Cindy, mwalimu alikudanganyilia na nini?
Sijui na yule mwalimu alinitongoza aje by the way.
Ndiye alikuwa your first love.
Ilikuwanga my first love, imagine.
Mwalimu alikunasa.
I don't know. Alikuwanga mwalimu wa maths na alinitongoza aje? Oh, alinitongoza. Nakumbuka. Sistangu alikuwa na do, alafu huko ushago alinunua huyo mwalimu mmoja akujange kwa nyumba tufunze kuanzia saa tukitoka shule 5 6 7 anarudi 3 hours tukifanya homework hapo. Na anafunza like mtoto wangu tulikuwa 4K. So akitoka ananiambia nakupenda, ananiandikia barua, ananiwekea kwa kitabu ya maths ya tuition. Mi naenda nasoma, nika fall in love.
Hata kuna mtu alijua hata na date. Nilikuwanga mpole guys, msinione hivi. I was very polite. Nimeona Masi hapa. SDA kwa hiyo hiyo sasa wakati nimeishi Migori. SDA sasa nimeshatoka Migori nimeenda kuishi na mamangu. Hiyo sasa ni high school nimeshachapa. Unajua kuchapa. Mwenye ananiuliza mambo ya ng'ombe nilishachapa, nimezaa, nimerudi shule, maisha ni ngumu, uko na mtoi, mamako provide, itabidi uuze hiyo kitu ndio ununulie mtoto kitu. Baba mtoto aliniwacha akaoa, nikakuwa heartbroken. Oh God. Sitabidi uibe ng'ombe guys. The best solution. Umeshapeana hiyo kitu mpaka umechoka. Ati King akisema first love utampiga. Babe, hebu niambie story yako ya first love. Niambie.
Siwezi kuambia. Kwenye unakuwa na temper hapo utaanza kelele hapo.
Mimi
Aseme ama atoke.
Ah, sina story wewe.
guys, alafu baba ya mtoto wangu akinitoa virgin, nilikuanga mjinga. Alikuanga naguza hizo matiti na hata yani nilikuanga na feel aje by the way. Na hata nilikuanga underage. Akina
Kwani wewe ulikuwa unaguzwa matiti kwa shule ama?
after nimetoka shule sasa, unajua shule iko hivi na ukienda hivi Tokyo guys, karibu na njia na shule pia iko na nyumba, walikuwa wanaishi karibu na shule. Sasa nikipiga kona hivi naingia na ndege zilikuwa hizi miti mingi zilikuwa hizi za ndege, sio ndege za angani. Sasa naenda najificha huko mpaka nikiona amefungua mlango naingia. Na nilikuwa nimemdharau. Venye nilipata niko na mimba, nilikuwa nampiga. Nikigundua nikiwa na mimba, alafu akikuja class. Sasa hiyo ni class 8. Akikuja anze kunini, naanza huu umbwa, huu mataku, huu malaya, wacha kuniangalia. Alafu watoto wanajiuliza kwa nini Cindy amechange change moods? Wacha kuniangalia akininini, unajua mimi nilikuanga na vituko hapo, ndio vituko ikienda. He, guys. So nini, tukiwa kwa class nasema huu mbwa anaangalia nani? Alafu watoto wananipiga ngoto wenye wamekaa sio jaba, wenye wamekaa nyumba. Walikuanga twins, walikuwa wananipiga, mbona umedharau mwalimu? Kumbe niko na mimba, sitaki huyu mtu. JJ katanga manotego onge. Hakuna hata mwenye aliweka kuwe strong hivi. Mi nilikuwa 18 years class 8. Imagine, kwanza 19. Si nilizaa nikakaa chini, nikaanza kulea mtoto, tena nikarudi nikarudia. Kwani hiyo situation mjui? Mi maisha yangu iliharibika kitambo juu mama yangu alikuwa careless. My mother was careless. And I cannot nini my child like that.
Nini what? Tuseme sema English.
Mamangu alikuwanga careless, hata nikienda kwa nini period ananiambia nichukue nguo niweke hapo. Hata pads hakunibaia. My mother was very careless. He, hujui mamangu wewe. We leo huyu mtoto wako. Vizuri. Sikuui, nilikuwa nachuna mpaka mattress nafanya hivi naweka hapo chini. Imagine.
Haikuwa na kasi.
But sijui nilijua kwa boyfriend akaanza kunibaia hizo.
Ulikuwa primary,
Ah.
but umesema ulimzaa ukiwa 17 years.
Unajua sister yangu mwenye namfuata alizaanga. Unajua yule mtoto nimembaia cake juzi.
Date 15. Alizaa. So mi nikakaa nyumbani. Nikalea huyo mtoi guys. Nililea mtoi wa sister yangu, we hujui tu. Nililea mtoto wa sister yangu mpaka nikachelewa shule. Mi sikuwa naenda shule nikiwa mdogo. Na watu walikuwa wanaenda. Juu mimi nilikuwa na roho safi. Mi nakuambia. Mimi nilikuwa nalea mtoto hivi. Hivi ikifika usiku mimi niko na like nilikuanga na ngiga 12 years away school. Nimeanza kulea mtoto.
12 years.
Naenda namlea huyo Greg, huyo mwenye nilimfanyia birthday juzi, si uliona?
Mm.
Namlea. Asubuhi ikifika alikuwa na kuni, anachukua mafi na blanket. Mamangu hataki kuona yeye na yule ako boarding. Mimi niko home. I need a reward from my sister. Ni venye ananga kitu.
Sitako mgani?
Huyu mweupe, huyu ulimuonanga madhari ile siku. Huyu mdogo tulikuwa tunadondwa nao renge.
Oh.
Huyo sasa. Si yule ni mtoto wake alikuja hapa juzi.
Oh.
Sasa huyo ndio nilikuwa nimeacha shule na mlea na nimemlea like 4 years. Ndio nikaenda shule. Tena kuenda shule akili imekunywa maji, nafikiria tu mtoto. Ye pia ka drop shule. Hadi akimchapa namwambia aki msichape, nalia mpaka. Nilikuwa nampenda huyo boy. Nilikuwa nampenda huyo mtoto. Aki usimchape Sophie, usimchape. Gregory usimchape. Namchukua hivi nakimbia na yeye. Mamake ananiambia hata we nitakupiga. Namuuliza kwani wewe ndio unamlea? Mi nakaa home.
Mm.
Ndio mamake akaacha shule akaolewa. Ndio nikaanza kuenda shule. Nikachelewa. Mungu. Ndio akanichukua tena. Sasa nilikuwa class 3. Okawa.
Mm.
Juu mimi ndio nimekuwa nimezoea huyu mtoto. Akanichukua nikiwa class 3, nikaenda kuishi na yeye, nikalea mtoto mpaka class 8. Tena nikatoka na mimba huko. Kwenye alikuwa ameolewa huko Migori, nikatoka na mimba. Ndio nikarudi. Akanifukuza. Greg, I don't know, sasa kuna miaka ngapi? Anaenda form 4. Imagine. This year, next year anaenda kufanya. Niliacha shule to naluoko chieth gokinyi. An nating'o chieth maratong' tadhi aluoko jowadu. An Cynthia. Mpaka mamangu akaniambia siwezi zaa. Akaniambia huyu venye anapenda watoto. Huyu hata hatakuwa na mtoto wake. Venye nilikuanga na mimba. Sister yangu alikuanga roho mbaya. Venye aligundua niko na mimba kanifukuza. Mamangu pia nitaki.
Ulienda wapi?
Si niliishi na stranger.
Mm.
Stranger ndio aliniokota. Akaniambia sitaki, sitaki. Na nimelelea mtoi, imagine. Na akasema hataki mambo yangu. Omera, sasa sijui niko wapi Mungu, nianze na wapi? Nikachukuliwa, ndio huyo mtu nikaishi na yeye for like 5 months.
Mm.
Ndio akanifukuza. Nirudi kwetu kama mimba imeanza kukua kubwa. Yeah.
Walikutenda.
Cindy, body count yako ni ngapi?
Uncountable. Hey, tuko the same. Mi na body count na King Master we are the same. Si ndio King? Si ndio? Sema yes, si ndio? Una chat na nani hapo?
Yo, sina natoa hivi.
A body count si ni moja?
Yo.
Ni moja.
Si ninaweza kuwa na chat na mtu Cindy, maybe unapiga story na chat.
Naona na view, si naona pale kwa bed. Hiyo bed ni reflect na reflect na reflect.
Mimi nataka.
Guys, mi body count yangu ni kadogo, msinione hivyo. Hi Dan, tumie kama ni gani mbili.
Guys, mi body count yangu ni ndogo. So venye nilipatanga mtoi sasa nikamlea tena nikamwacha. Nikaenda shule, nikaiba ng'ombe, nikaacha shule. Nikaacha mtoto wangu huko. Nikakimbia Nairobi. Ndio sasa nikaanza hiyo biashara yangu. 2022 niliacha form 3. Nikaiba ng'ombe, nikakimbia Nairobi. Nikapata boyfriend mwenye ananini sanduku, akani host. Juu nani hakuwa ananitaka. Sistangu mkubwa.
What are the regrets when uko nayo in life? The regrets uko nazo in life.
Siwezi hata sema.
Oh.
My wish was to go abroad, niende nikae majuu.
Opportunity ya kwenda majuu sahi unaweza kubali
Hiyo ndio ilikuwanga wish yangu ya kwenda majuu.
na bado uko nayo, bado unataka?
Sikumaliza shule guys, nisiwadanganyi. Mi niliacha na form 3. Term 3 nikienda form 4.
Lakini kitu nakupendea
Bado naotaka shule mpaka leo, imagine.
Sasa nikurudisha shule ndio usome form 4 unaweza soma.
Eh, naweza soma. Unaweza nirudisha form 2.
no, labda uende Gumbaru, labda uende Gumbaru Cindy.
But
Watakuchukua kweli form 2 sahi?
Nitakurudisha form 3, form 4.
thank you, Mercy.
Uliacha form 3.
So sahi system ni tofauti sahi.
System mimi nirudi nisome na mtoto wangu. Eh, no. Kwanza hizo grade sijui form 6. Ai, siwezi. Official box imejaa.
Wewe past yako tumesikia story ya Cindy, love life ya Cindy, nini. King Master, wewe pia tupigie yako tusikie bro.
Hebu tupigie your first love, yani ng'ama nogolie virgin. Mi hadi ex wangu aliniambianga. Na ex wangu mwingine Mluya aliniambia story yake mwenye alimtoa virgin mpaka siku yenye alimwaga ya kwanza alifaint.
Oi.
Eh, hakuwa anajua hizo vitu mpaka akafaint, akamka like 10 minutes later. Ndio akapatia huyo msichana mimba. Huyo msichana akalea 7 months akamrudishia.
Do you still talk to any of your exes, Cindy?
Akamrudishia. Na huyo ako na huyo mtoto mpaka saa hii.
Do you still talk to any of your exes?
No.
Oh, na King Master?
But niko na ex mmoja mwenye ananielewa. We are still friends.
Wow, that's nice.
Eh, niko na ex na ako na bibi. Wewe si uko na yeye, my ex kwanza, si hata ex moja.
Anaongeanga nao ma ex wake King Master.
Anaongeanga nao.
Eh. Ako na manamba zao.
Mimi uko na namba zao. Danish mambo ex wangu, hata huyu ni is a good ex huyu, ako Canada. Danish, hi. Guys, huyu ni ex wangu, unaweza mfollow, haana mtu. Sahii ako single.
Dan.
Yeah.
Oh. Okay.
Huyu boy nilikuwa nampenda.
Kuna ule Dan mwenye alikuwa anakutumia I love you, I love you.
Yeah.
Kik ichaki asayi. Ana biro mana ka mosou. King Master now.
Unasalimiwa.
Ok odwa mosa.
Dikucho. Ng'ani nohera ma anto kahero tanya dok ne Nyasaye.
Ne.
Eh, Dan. Eh, Dan ulingoja Cindy vizuri.
Mimi sahii Cindy ni rafiki yangu. Habari yako Cindy? Yes, Yesu upake.
Sana. Pak jawara bebo.
Ah ah, ne, kik ichak kamano uchak dhawa sai.
Cindy wa. Dan tumia Cindy I love you hapa tatu.
Ah ah, sitaki vita. Nataka tu niongee na Cindy, niongee na King Master. Mimi sina maneno mengi.
King Master kuja ongea na Dan. Dan anataka kuongea na wewe.
Sema Danish.
Anada wacho niya, we dhaw gi dichuo.
Wada, Omondi long lilo. Nyaka wagore agoya.
Mko na mchezo sana. Ile mchezo mko nayo mkubwa. Unakuja kuchokozea mtu kwake. Ati ni salamu.
Awili yangu.
Na nani Masi, mi hata sina shida na Cindy imagine.
Sio mambo na shida, kwa nini unataka kuongea na King Master?
Sasa kuna shida nikiongea naye?
Nasikia yeye akujibu.
Dan, weri kode. Lakini Dan, nise nyombo.
Mhm. An ok adak kata nyako.
Hey, God.
Inakaa ulipenda Dan.
Sitaki mtu mimi.
Na sasa hiyo story we Don pia na yeye unaipelekesha sana.